Ameshanitupia zigo la zambi peke yangu.
Asia, hasa mvipi lile jibu langu Asia? Mara siku zishakuwa nyingi toka siku nilokuambia nzela kwamba nakutaka hunebu.
Hivi Wachebe, una akili wewe? Mimi si kama mdogo wako tu.
Ah, wewe si kama mdogo wangu kwa sababu mdogo wangu umeshamwacha nyumbani. Nasikia mimi nakutaka wewe. Nataka nikuoe mwenzio, sina lengo baya nawe.
Tena ishia hapo hapo. Na kuheshimu tena na kuheshimu na kuona kama kaka yangu. Sijui umenielewa. Hauna haya wewe.
Sikiliza Asia. Asia, mimi sina lengo baya nawe. Unafahamu? Nataka nikuoe mwenzio, nikifanya nikapate kichinchiri hasa hivi nitulie nawe. Ushaona? Kembamba kuntulia.
Sikia nikwambie wewe Chebe, nikome. Tena wewe naona nikikuchekea unataka kunipanda kichwani. Ngoja nimwambie mama.
Haya mbele yatokea wapi? Eh? Mimi nakufuata wewe kidigi kidigi Asia. Masuala ya mbele wo yaache hapa.
Tena unikome, sijui umenielewa. Lione kwanza. Hebu nitokee hapa muone ana hata haya.
Mbona kalifangoro? Eh? Sikiliza nikwambie, hakuna akutakae. Minongowe. Ushafahamu? Mie lengo langu ilikuwa mmoja tu, nikubali nikucheze nikuharibu basi. Niache nyumbani watoto wazuri wenye mpaka huku. Ushafahamu? Ndio nikucheze uje nikukubalie eh. Eh? Kisha nizalilisha tu huyu. Jamani.
Mama. Jamani.
Hey!
Nani? Chebe.
Kituta. Hebu tongoa kuishi kwa nini?
Tongoa kwani? Unajua nilichokutana nacho wewe?
Hai, kitu gani?
Chebe. Yaani kuna watu tunaishi nao, sometimes unaweza tukaona kama watu, lakini sio watu.
Sasa atakasema mpunda. Hebu tongoa yani twange Kituta.
Hebu ongea bwana Mpemba, ongea vizuri bwana, mpunda ndo kitu gani? Nimekwambiaje? Kuna watu tunaishi nao sio watu. Wale majini. Kuna mama ananijua familia yetu mimi vizuri kabisa. Cha kushangaza sasa, akayayuka yayu.
Hasa kuyayuka ayayuke yayukeje? Kituta. Kunkwata kanza ni chawia. Ushaona? Au maswala hayo mimi sijaipo kusikia hata siku moja.
Ina maana wewe Chebe.
Hey! Kwanza Kituta. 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 Hebu tulia, punguza munkari, punguza munkari Kituta. Kunani Kituta? Mbona mbona kanichanganya saa hizi?
Hey! Tena.
Eh, jamani, hii ndio leo shampata mtu jamani we.
Kayuka.
Tena nini?
Chebe.
Hebu tulia.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu utagundua.
Wewe Sifa. Sifa. Una nini wewe? Umepatwa na nini? Niambie sasa, unanichanganya hivyo mimi sikuelewi. Niambie una shida gani? Mungu wangu, una matatizo gani wewe? Sasa hivyo unanichanganya. Ongea basi nikuelewe, una shida gani rafiki yangu? Kwani huongei? Una shida gani? Hebu niambie basi. Wewe kuongea uwezi?
Si usiku si mchana, na kuomba we Rabana, labda sawa sijapewa upole, nibariki hata vyangu vidole, maana siku yangu.
Mungu wangu, unanivuruga wewe ujue. Kuna nini ndio kule kuna nini? Wewe.
Tazama mbala mwezi, tazama jua, tazama ulimwengu utagundua ya kwamba mimi nambulia mateso, siwezi cheka hata kwa kichekesho.
Yani ngumu tu. Hata wale wale wanangu wameshanitupia zigo la zambi peke yangu. Ugonjwa nikiumwa nitajitibu peke yangu, si kwamba watabeba wenzangu. Yani ngumu tu.
We Munira, wewe vipi kwanza?
Safi.
Uko poa kabisa?
Eh, niko poa.
Maana nimekutana na Latifa, hali ambayo nimemkuta nayo sio nzuri. Nimemkuta anatoka damu mdomoni na ameshika shingo. Sijajua ana shida gani, kwa sababu hata kuongea hawezi. Ananionyesha tu upande wa huku kwenu.
Yaani shoga yangu, hapo unavyoona nimevurugwa. Unajua nimevurugwa? Huyo Tifa unayemzungumzia katoka hapa sasa hivi. Lakini kuna jambo inaonekana alikuwa anataka kuniambia. Ila sasa hajaweza kuniambia, mara ghafla akawa anashikilia shingo yake, ghafla akawa ametema damu. Yaani hata sielewi mpaka dakika hii kuna nini.
Ha, we Munira wewe. Unajua ile swala sio la kawaida kabisa. Alafu ukiangalia kumbe hilo tatizo limepatikana kwenu. Munira, naomba uniambie ukweli, kuna nini kinaendelea?
Ndugu yangu, wewe unanijua mimi fika. Hivi kitu gani ambacho mimi naweza nikafanya nikakosa kukwambia wewe? Eh?
Shoga yangu, hili swala halijakaa sawa kabisa. Na ukizingatia pale kwao hakuna hata mtu. Sijui tunafanyaje.
Sasa sikiza nikwambie. Wewe nenda kwanza kamwangalie. Kwa sababu si unajua mimi hapa siruhusiwi kutoka. Kamwangalia afu utanipa mrejesho.
Basi ngoja mimi niende nikamwangalie. Alafu nitakuja kukwambia.
Haya poa.
Ya habibi, switi wangu mimi, pipi yule kipenda changu cha roho kilicho wangu mamio, I love you.
Mzee Katundu, naona sasa ujana dume wako umekushinda. Umeamua kuvua suruali na kwenda kuvaa kijola. Naona umekwenda kuongeza nguvu kwa dada yako. Huyo ni mwanamke kama ulivyokuwa wewe. Hiki ni chuma. Siku zote chuma kitabaki kuwa chuma, hakiwezi kufanana na udongo.
Mzee Kibendu, nisikilize nikwambie, usinichukulie kinyonge namna hiyo. Na huyo dadangu mimi wala sikumtuma, labda yeye tu kielele chake. Nisikilize, kama unauweza huu mchezo na kama mwanaume kweli, sogea tupambane.
Nimeipenda hiyo ududu. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Hicho ni kitu kidogo kwangu, ngoja nikupe kubwa kuliko, ili uende ukacheze sebene na huyo dadako. Mimi ndo Mzee Kibendu. Katika eneo hili lote hakuna asiyenijua. Ukisema Kibendu basi bendu benduka.
Tifa. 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 Tifa.
Jamila.
Ah, Chebe. Yaani afadhali hata nilivyokuona. Latifa anaumwa.
Tifa huyu huyu nenjwa mie au Tifa yupi?
Huyo huyo anaumwa. Mimi nimekutana naye njiani, analalamika shingo inamuuma na anatoka damu mdomoni.
Umu ndani yumo?
Yupo ndani na sijui ana shida gani, naita haitiki. Ah, afadhali hata nimekuona. Kwani una shida gani? Eh? Hebu niambie basi shida nini?
Subiri, subiri, subiri. Nisikiliza Jamila. Hili jambo sidigi hili. Wanifahamu? Hapa cha msingi ili tusije nkosa huyu. Kantafute shehe. Ushaona? Aje asomee. Akishasomea basi tukifanya masihara hatunaye.
Wewe Chebe vipi? Yaani mimi nimekuita wewe hapa nikajua labda kwa sababu unatoka Pemba huko utaweza kumsomea hata dua. Wewe naye unaniambia nikamwite shehe.
Nisikiliza nikwambie, sio kwamba kila anayetoka Pemba ajua jambo. Si wengine hatutamuita tu masumbukuku. Ushafahamu? Wewe sikiliza nakwambia, kantafute shehe. Wewe Jamila lakini zimo, nenda kantafute.
Shogangu, nakuja sasa hivi. Nisubiri.
Ya habibi,
Ona ile minywele amenoso kwa mpunda. Jamani, tulia.
sweetie wangu mimi,
Tulia, tulia, tulia. Shehe akija tu tumpate. Tulia.
pipi yule kipenda changu cha roho kilicho wangu mamio, I love you.
Tulia, tulia, tulia. Jamani, kifo kije kinganiliza na nyie.
Kaka, vipi tena?
Dada, huyu ni mzee Kibendu, amenipiga na kitu kizito sana.
Kwani mzee ana shida gani na hii familia? Ah, kaka, hii ni dharau. Sitaweza kulifumbia macho hata siku moja. Lazima nilipize kisasi kwa hili.
Dada, hapa nenyewe naona kama unachelewa. Vipi kama angekuwepo mjomba? Si angeniona mimi nimeshindwa kazi? Dada, nenda kalipize kisasi, kwani wewe una nguvu nyingi sana.
Kweli kakaangu, hii ni dharau. Hii ni dharau. Sitokubali. Nitalipiza kisasi. Kaka, taratibu. Taratibu ndugu yangu. Taratibu. Taratibu kaka. Taratibu. Kaka, tujitahidi basi, hapa tupo njiani ndugu yangu. Jitahidi. Nani? Yaani mzee Kibendu.
Maisa, mbona hivyo?
Ya habibi,
Amna, unajua nafikiria nini?
sweetie wangu mimi, pipi.
Nafikiria kile kipindi ambacho nilikuwa nakufuata unanitukana tukana. Yaani naona kama vile umechelewa kukubaliana na hili swala.
Kwa hiyo uamini kama mimi nimekuwa wako kweli?
Siamini na hii ndoto. Sitaki hata, yaani kama ndoto sitaki kabisa niamke, sitaki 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 sitaki.
Maisa, mimi ndo nishakuwa wako tayari na sio ndoto, ni life.
Na hautotoka kwangu. Wewe nitaua mtu.
Nikwambie kitu kimoja. Yaani amani ya moyo Maisa ni kumpata mtu ambaye anakupenda. Na mimi nimegundua kwamba unanipenda sana.
Yaani sio nakupenda sana, ni sana zaidi ya sana, sana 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 sana.
Tuombe Mungu penzi letu lifike mbali. Maana hata mimi nakupenda sana zaidi ya unavyofikiria.
Kwa jinsi nilivyopambana, Mungu lazima anipambanie na mimi. Kwa hiyo Mungu lazima atasaidia ili penzi liende, liende mpaka tunazeeka, tunakuwa vibibi, na sisi tunakuwa tuna wajukuu zetu.
Eti? Sasa unakosea. Kwa hiyo mimi kibibi.
Okay, tunakuwa vibibi na vibabu.
Sasa hapo umeongea. Yaani hapo katika siku ambazo ulizoongea. Leo umeongea maneno mazuri na nimeyasikiliza mpenzi wangu.
Nakupenda sana.
Sawa, tutafika huko unapotaka. Ila cha msingi ni kuomba.
Yeah, wewe mama anayofanya naona sawa tu, lakini mi ananiumiza. Kama mapenzi angekuwa na dawa, moyo wangu ungeutuliza. Ah, macho yaliona, moyo ukathibitisha, mapenzi hakuna tena, kilichobaki kutesa. Oh, zamani yangu iko wapi? Zamani ya mke iko wapi? Ah, zamani yangu iko wapi? Zamani ya mke.